Sasa na wetu kikongwe twajikongoja, watu wanavyoshangaa kumpenda kikongwe. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Bwana Kikongwe, hebu bro, inakuwaje bwana?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida, kama tujaenda kwanza tugusie kidogo, tugusie kidogo.
Kumbe kamera hiyo. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, kumbe swaga zangu mmezikubali, tumekubali. Basi madada simameni mcheze, sometime la kikongwe, sometime. Yes.
Kwa wakati una perform hizo nyimbo, ni kitu gani ambacho unakumbuka wakati unaenda kurekodi hizo nyimbo na mpaka sasa hivi zimekuwa kubwa na zinaishi?
Tukianza na kikongwe, nakumbuka nilikuwa nipo kidato cha pili. Kwa nakumbuka rafiki zangu wa shule, nakumbuka walimu wangu, nakumbuka yale mauaji ya vikongwe kwa imani za kishirikina. Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao tulishirikiana na serikali kupambana kutokomeza mauaji ya vikongwe kupitia ngoma ya kikongwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mauaji ya vikongwe yameisha kwa asilimia 80 au 85 au 90.
Wakati una perform shangwe ilikuwa ni kubwa sana. Ulikitegemea hichi kitu na kimekuongeza kitu gani ukahisi kama uliweza kukata tamaa, ukaona labda sina mafans, mafans wangu ni watu wazima sasa hivi hawaendi madisco, hawaendi mawapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mafansi wapo, alafu pia imeniongezea kujiamini kwamba kumbe bado naweza, kumbe bado nakubalika, kumbe bado watu wananipenda, watu wananipokea. Najua mafansi wangu ni watu wazima kwa sasa, lakini bado wanapenda muziki wangu na ndio maana leo wamekuja.
Perform nyimbo zote na watoto walikuwa wanaimba kama nyimbo zimetoka leo. No, ilikuwa inakupa mzuka kiasi gani kila unapogusa watu wanajua kuna muda watu wakatamani usishuke uendelee kukaa pale pale.
Imenipa mwamko kwamba niendelee kuandika nyimbo zenye kuishi, sio zile za leo afu kesho imeisha. Niendelee kuandika nyimbo zenye maisha marefu. Naam. Na ndio maana hawa wanazo toka mwaka 2004 mpaka leo bado wanazikariri, na maana bado zinaishi.
Ni safari tu tunaanza. Tutegemee uje kushindana na hawa vijana ambao sasa hivi muziki umekuwa ni biashara na una hela kubwa sana. Binafsi umejipangaje kuja kushindana ili na wewe urudishe ufalme wako?
Kwa bahati mbaya siji kushindana, mimi nakuja kufanya muziki wangu. Siwezi kushindana na ndugu zangu. Wadogo zangu, ndugu zangu, mimi ni mshabiki wao pia kama wao walivyokuwa mashabiki wangu mimi. Kwa hiyo sishindani nao. Nimekuja kufanya muziki, kusaidiana na wao kutoa muziki pale ambapo waliukuta kwetu, tuupeleke tena mbele zaidi kama walivyosogeza wao. Naam.
No, ukimya wako siri kubwa ni nini?
Nadhani ni masuala ya kazi. Mimi nje ya muziki mimi ni dereva. Muda mwingi sipo Tanzania kutokana na maisha ambayo niliamua kwamba okay, huwezi kudili na biashara moja tu kwenye maisha. Lazima uwe na plan B. Muziki nilivyoona kidogo umekuwa na changamoto, nikaamua kuingia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa nimerudi kwenye muziki rasmi. Wataniona mwanzo mpaka mwisho.
Nyimbo zako zinaishi na bado ni hit song mpaka kesho. Tumeona kuna msanii anaitwa Chidi Benz. Kuna mtu alichukua nyimbo zake zote za zamani akazipeleka kwenye Boomplay kwa maana ya mauzo, lakini yeye hakupata chochote. Kuna mipango ya kukusanya nyimbo zako zote na kuwapelekea Boomplay kwa ajili ya kufanya biashara ili uweze kukubusti za kurudi kwenye game kwa nguvu na kuweza kufanya video kali, audio kali.
Nyimbo zangu zote za zamani zipo Boomplay, zipo Audiomack, zipo Spotify, zipo Shazam, zipo Tidal, zipo katika platform zote unazozijua wewe ambazo zinauza muziki duniani. Nyimbo zangu zote zipo na sina imani ya kuibiwa. Kila mtu na biashara yake. Ili uibiwe inategemea umetengenezaje biashara yako.
Lakini kuna watu wanasema wasanii wengi wa zamani yani hamko busy na mitandao, kwa maana wakati nyewe mna hit mitandao haikuwepo. Kwa hiyo mitandao mingi inakupeni tabu. Hii comment yake ni nini?
Mimi niko busy na mitandao, na ndio maana mtu akiingia katika mitandao yote ananikuta. Niko busy na mitandao, ingawa nilikaa nje pia hizo nchi kama miaka 12. Mimi niliacha muziki kabisa. Nimeanza kurudi mwaka huu. Nimeanza kurekodi mwaka huu.
Kwa hiyo mimi niko busy na mitandao. Yeah.
Kwa tutegemee kuona album ama EP hivi karibuni.
EP inatoka sio muda mrefu sana. Muda utakapokuwa tayari nitatangaza, lakini ipo tayari yenyewe. Ishaandaliwa ya.
Lakini ina ngoma za wasanii wa kisasa kwa maana ya wanaofanya poa wadogo wenu.
Naam?
EP ambayo inakuja kuna collab za wasanii wa kisasa ambao wadogo zako ambao sasa hivi wanafanya vizuri.
Yes. Zipo. Mimi ni msanii ambaye sina mipaka. Nafanya kazi na msanii yeyote ambaye jamii imempokea.
Ikitokea msanii wa leo akisema anataka kufanya labda Kikongo remix au Swaga Zangu remix, uko tayari kumwachia ngoma ama kukaa mezani muweze kufanya biashara?
Tunaweka hoja mezani, tunaleta biashara mezani, tunaongea, tukielewana, kazi inafanyika.
Lakini kwa upande wako una mpango wa kutoa labda Kikongo remix?
Mpango huo upo, sio Kikongwe peke yake, hata Swaga.
Ongea neno moja mashabiki zako.
Mashabiki, mimi ni ndugu yao. Walinibeba mwanzo. Mimi ndo niliwazingua. Niliachana na muziki na nilitangaza rasmi katika vyombo vya habari. Wanisamee kwa hilo. Mjasiri aache asili. Sina uwezo wa kuacha muziki kabisa, sina huo uwezo na Mungu anaona.
Lakini pia kabla hujamaliza, kwa sasa tumeona game imekuwa na competition kubwa sana.
Ndio maana naomba msamaha hapo.
Na ni kama vile wasanii sasa ambao mlichonga barabara kama ambavyo inaonesha mnataka kurudi kwa kasi kuonesha kwamba hatujapotea kwenye game. Kwa sasa hivi ukipata nafasi ya kuchagua msanii ufanye naye collab, utamchagua nani kwa jinsi ambavyo unaona kwenye peak?
Wasanii wote wanaofanya vizuri mimi nawapenda na nipo tayari kufanya kazi na mtu yeyote.
Lakini best wako ni nani ukasema ngoma yangu hii
Wote best wangu, wote. Wote. Wote ambao wewe unawajua ni best wangu wote. Wote wazuri na ndio maana jamii imewapokea. Mimi peke yangu haiwezi kutosha kumkosoa mtu wakati akapokelewa na watu na Watanzania milioni 6, milioni 60 sijui na kitu.
Lakini sasa je, ujio wenu nyie mnakuja kuendana na jinsi soko linavyotaka ama mnakuja kuonesha kwamba mziki tunataka kufanya ni kama ule mziki ambao unaishi? Kwa sababu tunaona ngoma ambazo zinapigwa ni kama zimetolewa jana, lakini ngoma za wasanii ambao sasa hivi, je, nyie mtaenda na soko la sasa linavyotaka ama mnakuja kurudisha ule raza ambayo ilikuwepo zamani?
Unajua huu muziki ni uwanja mpana sana. Kila mmoja anatakiwa kufanya muziki wake, kwa sababu mimi na mashabiki wangu kwa muziki ule niloimba. Kwa hivyo nitaendelea kuimba nyimbo zile ambazo mimi naamini watu wanazipenda, walizipenda. Hivyo naenda vile ambavyo dunia inaenda. Naam.
Unadhani wasanii ambao wanatengeneza hizi ngoma ambao wasanii wa sasa hivi, I mean, wanaferi wapi labda kwenye kutengeneza ngoma ambazo zinaishi muda mrefu?
Hawafeli, wangekuwa wanafeli msingi wa kubali.
Yaani kama vile ngoma zao zinakaa muda mfupi sana alafu zinapotea.
Ni mpangilio ambao wao wamejiwekea hivyo. Ina maana wao wanapenda hivyo. Mimi napenda ngoma zangu ziishi.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru pia.